Rayvanny tumeona amekuwa akifanya vitu vyake sana kwenye stage right now toka toke W. Yeah. Una neno gani la kumwambia Vanny Boy?
Vanny Boy ni mdogo wangu na atabakia kuwa mdogo wangu, na mimi ni kati ya kaka zake ambaye tunajuana kabla hajaenda WCB Wasafi. Nataka nimwambie mdogo wangu, tulia ulipo, tulia kwanza ulipo. Babako ni Diamond, tulia na kaka yako, tulia na kaka zako, tulia na baba zako. Diamond ni mzazi afu ni kaka yako. Bila Diamond leo hao wote unawaona, hata kina Faima asingekuona, hata huyo mwingine anajitutumua huko. Bila Diamond huyo mzungu angempata. Wewe ongea ukweli, alivyokuwa vile mzungu angeanzia wapi mzungu kumfuata? Diamond anakusafisha, anakuosha na hela. Diamond anakuosha na fedha. Alioshwa na fedha akaonekana mzungu akamuona. Leo nataka kumnyea Diamond? Mtu ambaye kakusafisha, kakuosha na hela, hajakuosha na tope, kakuosha na fedha. Umeoshwa na hela afu unaharibika. Unataka kushindana na mtu ambaye kakuosha na fedha? Rayvanny kaoshwa na fedha na Diamond Platnumz. Pale ananukia hela tu. Asikurupuke kutoka Wasafi, atulie kwanza. Nilisikia katoka, lakini mimi ninachojua hajatoka.
Kwa nini?
Bado yupo, ni mdogo wetu. Ataendelea kuwasumbua watu, afanye tu kazi zake, bado yupo. Si ulimuona kuna Simba na Zuchu? Si ulimuona mwenyewe?
Yes.
Hey, Rayvanny mwanamuziki mzuri, atulie. Muda wake ukifika kujitegemea tutamruhusu aende kwa utaratibu. Na sasa hivi nimemwambia Diamond, mtu yote akitibua humu ndani anataka kutoka, sio tena bilioni 10, bilioni 100 ili atoke vizuri.
Hatari.
Hii heshima ifuate mkondo wake. Mtu anakuosha na fedha, akuoshi na matope. Uone unataka kitu gani? Angalia leo kamuosha HBABA, angalia nimeoshwa na fedha kuanzia Mwanza. Leo niko wapi?
Unawaka.
Royalty Shoes Store Kariakoo. Mimi nimekuwa balozi, nimepewa milioni 15. Piga mahesabu wewe. Hebu niambie tu. Bila Diamond.
Singeyapata.
Ndio maana nikasema hivi, yule mdogo wetu tumuombeeni. Unajua siku zote naambiwa hivi, unapomchukia mtu, mtu anazidi kufanikiwa. Diamond anatoa sana, Diamond anasaidia sana watu.